Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu zanguni ambao mnaendelea kunifuatilia hapa. Nikiwa hapa ninajibu maswali ya ndugu zetu ambayo wanayauliza. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali lake hapa. Ameuliza hivi, je, muumini kukopa sehemu kama benki ni dhambi? Ndilo swali lake aliloliuliza. Kwa sababu yawezekana pengine tutakutana na mafundisho mengi huku mtaani kwa mpaka hatuelewi sasa lipi ni lipi. Lakini yeye ameuliza, je, muumini kukopa sehemu kama benki ni dhambi? Mimi nianze kulijibu kuwa hapana, muumini kukopa sio dhambi. Na si kukopa tu, hata kukopesha pia kwa muumini sio dhambi, kwa sababu ni utaratibu ambao hata maandiko yenyewe yanauelezea huo utaratibu. Ni utaratibu upo tu, na tunaishi kwenye ulimwengu huo ambao tayari umewekewa misingi hiyo. Kwa hiyo hilo hauwezi ukalikwepa. Sio tu kukopa, lakini hata kukopesha pia kwa muumini pia sio dhambi pia. Kwa kukopa kama vile benki, kukopa kama vile sakosi na kwenye baadhi ya taasisi. Unajua huku mtaani kuna watu wanacheza vikoba, kukopa hivyo huko sio dhambi, kwa sababu hilo ni swala. Hata kukopesha pia, kuna watu wengine wanafanya biashara ya fedha, hata kukopesha pia vile vile sio dhambi pia vile vile, kwa mujibu wa Biblia. Ndio maana nikasema ni kwa mujibu wa Biblia. Kwa mtu mwingine asije kaanza kunihukumu kwa mujibu wa kitabu chake, lakini mimi naongelea hapa ni kwa mujibu wa Biblia. Kukopa sio dhambi na wala kukopesha sio dhambi. Nitakusomea hapa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anayoyaongea yeye mwenyewe katika mafundisho yake. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 20 mpaka 23. Luka 19:20 mpaka 23. Inasema hivi, akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usipopanda. 22 anasema, akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe akitoa mfano ya mtu aliyekuwa amewapa watu. Mmoja alipewa talanta 5 akazalisha zikawa 10, mwingine alipewa talanta 2 akazalisha zikawa 4, na mwingine alipewa talanta 1. Yule wa talanta 1 akaenda akaifukia chini kwa hofu ya kumhofu na kumwogopa yule master wake. Ndio maana sasa hapa unaona. Kwa hiyo ndio maana unaona Yesu anaanza kumwambia, anatoa mfano kwa yule master, akaanza kumwambia acha kuniletea stori za ajabu ajabu, kwa sababu ilibidi ungechukua hiyo fedha ukaipeleka kwa watoao riba. Kwa maana yake unaona hii ilikuwa ni biashara ya nini? Biashara ya fedha. Badala ya kufanya biashara ya fedha, huyu mtu akabaki analialia. Na ndio maana utakuta hata benki ni nini kinachofanyika? Mchakato unaofanyika benki, mtu anaenda kukopa benki, anakopa benki ile ina hela za kukopesha. Ndio maana wanasemaga masikini huwa anahifadhi pesa benki, alafu tajiri anaenda kuzikopa, anaenda kuzifanyia kazi. Umeona? Kwa sababu ndio mzunguko. Ndio maana benki huwa zinahimiza watu wekeni hela benki, wekeni, kwa sababu wanazizungusha kwa namna hiyo, na benki na yenyewe inaweza kupata faida kwa namna hiyo. Ndio ulimwengu namna ulivyo. So mkopo unaruhusiwa kabisa kukopa jambo, amini kukopa. Jambo la msingi ni kulipa. Usiache kulipa mkopo wako, kwa sababu mkopo ukigeuka kuwa deni, sasa deni ni baya. Na tunasema mkopo ukichukua mimba huzaa deni, na deni likichukua mimba huzaa kifungo jela. Umeona? Kwa unatakiwa kuwa mtu wa mipango, kuweka sawa mambo yako kabla haujachukua mkopo, na huku ukijua kuwa ule mkopo umeuchukua kwa ajili ya kufanyia kazi na sio kwenda kula maandazi, kwa sababu kuna watu wengine hawanaga akili. Yaani anaenda mahali kwa sababu tu amesikia kuna fursa za mkopo na ana vigezo vya kuweza kukopa, anaenda anakopa ile fedha, alafu akikopa anaenda kula na marafiki zake. Ikishafika wakati wa kurejesha yale marejesho, hana tena cha kurejesha. Huo ni ujinga wa hali ya juu kweli kweli.
Kwa maana yake kukopa sio dhambi. Dhambi ni pale unapochukua ule mkopo, badala ya kufanyia kazi ukuzalishie, uanze kurudisha marejesho ya watu kwenye mkopo wa watu. Wewe unaenda unaanza kutanua, unaita marafiki, twendeni jamani tutoke auti, lakini hivyo. Kwa hiyo lakini kukopa sio ni sisi tu tunakopa. Hapana. Kukopa sio sisi tu. Hata Mungu mwenyewe huwaga anakopa. Kuna mtu ataanza kusema oh, sasa Mwalimu Isaya ameanza kuchanganyikiwa, anatudanganya, na Mungu anakopaje wakati Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Pamoja na kuwa dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, lakini Mungu mwenyewe huwa anakopa. Na nitakuonyesha mpaka mifano kwenye Biblia kuwa Mungu huwa anakopa. Sasa kama Mungu mwenyewe huwa anakopa, sisi ni nani tusikope? Lakini usikope ukaenda kula. No, kopa, kafanye biashara, rudisha fedha ya watu. Na kuna watu wajinga sana kwenye maombi huwa, yani mimi nachukiaga sana. Ndio maana mara nyingi huaga mtu ananisikia anasema, jamani, tunatakiwa tufanye kazi kwenye maombi, nenda, kwa sababu maombi ni ushirika baina yako wewe na Roho Mtakatifu au na Mungu. Hauendi kwenye maombi kwenda kuomba kwa sababu ya ujinga. Lakini leo hii inaonekana wana maombi wengi wanakuwa na ujinga kichwani. I'm telling you the truth. Wana maombi wengi sana, ujinga mwingi kichwani. Mtu amekopa, badala alipe, anaenda kwenye maombi, sijui anaenda anauziwa, sijui wanasema ni lip shine, eti akipaka huku mdomoni, inaitwa lip shine ya upako, akipaka huku mdomoni basi hata akikutana na mdeni wake yule atasahau kumdai. Yani anataka, yani we uje ukope fedha yangu mimi, uache kunilipa, uende ukanunue lip shine ya upako, uende ukanunue lipstick ya upako upake, ili mimi nikikuona nisikudai, nitakufunga ndani. Yaani nitakutia ndani. Yule nani yule alikuwaga mkuu wa mkoa wa Tabora, sasa sukuma ndani huyo. Kwa nini? Kwa sababu huo unakuwa ni ujinga. Kwa sababu imewekwa maalum uweze kukopa, ukikopa uweze kurudisha. Ndivyo utaratibu namna unavyokuwa ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa hivyo. Sasa subiri sasa hapa ni kuonyesha mahali ambapo Mungu mwenyewe huaga naye kumbe anachukuaga mikopo. Mungu wetu huyu, Mungu Mwenyezi tunayemwabudu, kumbe naye huaga anachukua mikopo bwana. Mimi hili sikulijua mpaka nilivyoanza kulichimbua ndani zaidi baada ya ndugu yetu kuuliza swali. Ndugu yetu aitwa Marwa huyu, kuuliza swali ndo nikaamua kwanza nikaja kugundua Mungu naye huwa anakopa. Unataka nikuonyeshe huo mstari huu hapa? Kitabu cha Mithali 19:17. Mithali 19:17 inasema, amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Bwana huwa kumbe hakimbii na madeni na mikopo yetu, huwa anarudisha, tena anarudisha na riba. Ndio maana amesema amhurumiaye masikini, amemuingiza Bwana kwenye taasisi ya mikopo na akamsainisha. Bila andiko mtu angeweza kusema, oh, we mwalimu unatudanganya, umeona we mwenyewe eti. Sasa umeona mwenyewe hapa, kumbe kitendo cha wewe kumhurumia masikini ni Bwana umemkopesha Mungu yani umemsainisha karatasi ya mkopo na akaanguka na saini yake pale kabisa, yani hivi ameanguka saini yake kuwa mimi Bwana nimemkopa Isaya, mimi Bwana nimemkopa Athumani. Yani kile kitendo cha kuwahurumia masikini, kuwajali masikini katika shida zao, kuwaangalia. Ndio maana kitabu cha Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao. Yaani kile kitendo cha kumhurumia masikini, umechukua karatasi ya mkopo, umemsainisha Bwana na Bwana ameshapokea tayari. Ndio maana nikakwambia kukopa sio tatizo, ila tatizo ni pale unapoacha kulipa alafu ule mkopo ukageuka kuwa deni. Maana yake ni kuwa wewe umefanya biashara ya pesa na Mungu mwenyewe, na kulipa lazima atalipa, maana ameweka sheria yeye mwenyewe ya kulipa. Na ndio maana Yesu Kristo pia alikuja kulisisitiza hili sana sana kwenye kitabu kile cha Luka 6:38 kuonyesha kuwa Mungu kumbe huwaga naye na anakopa pia. Naomba nisome hapa Luka 6:38. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Jambo la kwanza, wapeni watu vitu. Alafu anakuja kusema nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Si unaona ni kanuni ile ile. Anaposema wapeni watu vitu, maana yake mkiwapa watu mmewaingiza, mmeingia kwenye biashara ya nini? Biashara ya pesa ile ya kumkopesha nini? Ya kumkopesha Bwana. Ndio maana yake.
Kwa hiyo ndugu yangu, kukopa sio tatizo. No, kukopa si tatizo. Lakini tatizo ni kuacha kufanya nini? Ni kuacha kulipa. Nikupe mfano mmoja katika hili hapa. Nafikiri wengi watakuwa wanajua kuwa kuna mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Nafikiri wengi tunamfahamu. Ni mtu ambaye kwa kweli huwa anawasaidia watu sana. Okay, pamoja na watumishi wengine wa Mungu wapo wengi tu, lakini mimi naomba nimuongelee huyu. Ni mtu ambaye anawasaidia na uaga watu, anawapa mitaji, huwa watu anawapa hivi na hivi. Kwa watu wengine wakiona zile baraka alizobarikiwa Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, balozi wa amani huyu, watu wengi wakiona zile baraka alizobarikiwa wanadhani ni Freemason. Hawajajua siri. Hawajajua utoaji ambao uaga anautoa. Hawajajua ni vipi anavyosaidia watumishi wa Mungu. Hawajajua ni kwa namna gani anavyojenga makanisa. Hawajajua ni kwa namna gani pia anavyojenga misikiti pia. Kwa sababu yani kuna wakati waga anakuaga na barua ambazo ametumiwa. Sasa labda nikuulize swali, zile baraka unazoziona unafikiria nini kwa misaada ambayo amekuwa akiitoa kwa namna hii? Je, unadhani amemkopesha Mungu kiasi gani? Yaani kwa mujibu wa lile andiko la Mithali 19:17 anaposema mhurumiaye masikini amemkopesha Mungu, vile yeye anavyowasaidia watu. Juzi juzi mlisikia Arusha pale soko la Samunge ambalo lilikuwa limeungua moto na akaenda akawasapoti milioni 100. Unadhani amemkopesha Bwana kiasi gani hapo? Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata Mungu mwenyewe huwa anakopa. Vile sisi tunavyowasaidia watu na kuwasaidia masikini, tunamkopesha Mungu. We mwenyewe ni shahidi, kama umewahi kusaidia masikini utaona tu baraka za Mungu zinafunguka huku, zinafunguka kule, zinafunguka huku. Kwa nini? Kwa sababu ulimuingiza Mungu kwenye nini? Kwenye mikopo. Ndio maana yake. Maana ndio kanuni aliyoiweka mwenyewe. Hivyo basi kukopa sio dhambi, bali dhambi ni kukopa na kushindwa kulipa, alafu kwenda kwenye maombi na kuanza kumkatakata kwa visu vya kiroho na mashoka ya kiroho aliyekukopesha, asahau kuwa anakudai. Huo ni ujambazi, huo ni ushetani, huo ni uwizi kabisa huo. Yaani mtu umekopa, ulikopa vizuri, wakati unakopa haukuja na visu kunikatakata wakati unanikopa, au wakati unaenda kukopa kwenye taasisi au ni vikoba, ni benki, haukuenda kuikatakata benki na kisu, lakini umefika mahali pa kulipa unaanza kuikatakata benki na visu. Kopa, lipa kwa uaminifu, alafu fanya kazi, lakini ukishindwa kulipa likawa deni, mwisho wa siku litaleta matatizo. Hata kuna bwana mmoja hata kwenye Biblia alikopa akashindwa kulipa, mwisho wa siku watoto wake wakaja kuchukuliwa ili wapelekwe wapi? Wapelekwe wakauzwe mwisho wa siku, kwa sababu huyo bwana alishindwa kulipa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za manabii, miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ije ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Nafikiri unaelewa. Hii ndio shida ya waamini wengi. Mtu anakopa alafu badala ya kulipa pesa za watu yeye anaenda kuomba. Ndio tatizo hilo. Ndio yaliyomkuta huyu mwana wa nabii kwenye hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza hiyo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza pale. Maana mwanamke mjane huyu ameachwa na madeni, yuko kwenye madeni. Watu wengi, wanaume wengi huwa wanakopa fedha, hawalipi kwenye mataasisi, alafu madeni, mwisho wa siku msongo wa mawazo, ameshindwa kulipa kwa sababu hakuweka mipango yake sawa sawa. Akishindwa kulipa, shida inabaki kwa nani? Kwa mama mjane aliyebaki. Kwa na mimi ninakuombea Mungu ili aweze kukufanikisha katika mambo yako, ili unapoenda kukopa, hebu weka akili kuwa nikikopa, je, nitarejeshaje? Maana kuna wengine, unajua kuna watu wengine kwenye jamii ni wa ajabu, anakopa kwa sababu kuna fursa ya kukopa na yeye ana vigezo vya kukopa, lakini hana plan. Huo mkopo anauchukua ni kwa ajili ya nini? Hata yeye mwenyewe hajui. Umeona? Ndio tatizo hilo. Kwa hiyo linapokuja hapa, lakini kukopa au kukopeshana sio dhambi. Dhambi inageuka kuwa dhambi pale unapokopa unashindwa kulipa hela za watu. Hiyo haikai hivyo. Ndio maana nikakwambia hata Mungu mwenyewe huwa tunamkopesha pia. Ile kuwasaidia watu, kuwasaidia masikini, Mungu mwenyewe huwa tunamuingiza kwenye mikopo. Kwa hiyo usiogope kukopa, mtu wa Mungu. Nakushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa kwenye channel yetu hii, channel ya Mwalimu Isaya Benson, na Hapa tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayafundisha, tunajibu maswali mbalimbali. Na una swali usiache kuliuliza kwenye comment yako hapo. Ninakushukuru mpendwa wangu kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana.